Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Almutalaatu Assaudiyatu aljuzu thalith. Tuko katika somo nambari 6, Alqanaatu walamana. Alqanaatu kukinai, walamana na uaminifu. Raa ghaniyun tahaddathan binicmati llahi alayhi, ameona tajiri mmoja usimuliaji wa neema za Allah juu yake. Wastizadatan min hadhihi ni'ma, na kuzidi katika neema hizi. Kwa alivyoona hivyo, an yataahada alfuqara walmuhtajina biihsanihi, awafuatilie mafukara na wenye kuhitajia kwa wema wake. Fadaa ila baitihi 50 tiflan, amewaita nyumbani kwake watoto 50, min atfali alfuqarai albaisin, katika watoto wa mafukara wenye haja. Japo neno albaisin neno alfuqara ikiwa na maana moja, lakini ikifuatana nasema alfuqara masakin, mafukara wenye haja. Albais ni alfaqiru almuhtaj dhu haja. Wawadaa amamahum, na ameweka mbele yao sallatan, kikapu, mamluatan bilkhubs, kilichojazwa mkate. Waqala lahum, na amewaambia wao, amamakum al'an 50 raghifan, mbele yenu sasa hivi kuna mikate 50. Falyakhudhu kullu minkum wahidan, achukue kila mmoja kati yenu mmoja. Falyakhudhu kullu minkum wahidan, achukue kila mmoja kati yenu mkate mmoja. Neno raghif na alkhubzu ikiwa na maana moja. Wa alaykum an tuwafuni fi mithli hadhihi as-saa, na juu yenu munijie mimi fi mithli hadhihi as-saa, katika mfano wa saa hii, yani muda huu. Wa alaykum, na juu yenu an tuwafuni, munijie mimi fi mithli hadhihi as-saa, katika mfano wa muda huu, min kulli yawm, kila siku, kila siku ifika muda huu njoeni. Liyakhudha kullu minkum hallahu, ili yachukue kila mmoja kati yenu fungu lake. Faaqbalu ala al-arghifati mutazahimin, wakaielekea ile mikate hali ya kuwa ni wenye kusongamana. Faaqbalu ala al-arghifati mutazahimin, wakaenda juu ya ile mikate hali ya kuwa ni wenye kusongamana, wakaelekea juu ya ile mikate hali ya kuwa ni wenye kusongamana. Yatasabaquna ila akbariha, wakiwa wanashindana ila akbariha, kuelekea ule mkubwa, kwa sababu unajua vimo vinakuwa vinatofautiana, huu mkubwa, huu wakati na kati. Kwa hiyo sehemu kama hizi mtu anatangulia anakitafuta kile kikubwa. Thumma nsarafu jami'an, kisha wakaondoka wote, duna an yaqulu lilmuhsini, pasi na kusema kumwambia yule muhsin aliyefanya wema huo, kalimat hamdin au shukur, pasi na kusema neno lolote la kushukuru. Kalimat hamdin, neno la kusifu, au shukuri, neno la kushukuru, illa wahidan minhum, isipokuwa mmoja Miongoni mwao. Dhalla waqifan fi makanihi, alikuwa ni mwenye kusimama. Dhalla waqifan, wa dhalla ni katika akhawatu kana. Dhalla waqifan, alikuwa ni mwenye kusimama, fi makanihi, katika sehemu yake, hatta faragha aljam'u kullu, mpaka likamaliza kundi lote, kundi lote likamaliza wote wale. Thumma dhahaba ila salla, kisha akaenda katika kile kikapu. Wa akhadha ar-raghif al-baqi, na akauchukua ule mkate uliobaki. Kwa hiyo ilikuwa ni wa mwisho, msubiria wale wengine wote washachagua, yalikuwa mwisho. Wattajaha ila almuhsin wa shakara lahu ihsanahu, na kaelekea kwa yule muhsin aliyefanya wema huo na akamshukuru yeye kwa wema wake. Wa shakara lahu ihsanahu, na ameshukuru kwake wema wake, wanashukuru bwana kadha na kadha hivyo. Thumma hadharu fi al-yawmi tali, kisha wamehudhuria siku ifuatayo. Wa hasala ma hasala fi sabiqihi, na yamepatikana yale ambayo yaliyopatikana katika siku iliyopita. Wa hasala ma hasala fi sabiqihi, na yamepatikana yale ambayo yaliyopatikana fi sabiqihi, maana katika siku ile iliyopita. Wa akhadha at-tiflu al-wadi'u al-hadi ar-raghif al-asghar alladhi baqiya fi as-salla, na amechukua ule mtoto mtulivu. Wa akhadha at-tiflu al-wadi'u al-hadi, na amechukua ule mtoto mtulivu mwenye kutulizana. Neno al-wadi' na neno al-hadi ikiwa na maana moja, maana ni sakin mutmain, al-hadi kwamba mtulivu. Wa akhadha at-tiflu al-wadi', na akachukua ule mtoto mtulivu al-hadi mwenye kutulizana, japo ikiwa na maana moja. Ar-raghif al-asghar, mkate mdogo yule, alladhi baqiya fi salla, ambao ulikuwa umebakia katika kile kikapu. Wa dhahaba ila manzilihi liyakulahu ma ummi, na ameenda nyumbani kwake ili akale pamoja na mama yake. Walakinna dahshatahu kanat adhima, lakini mshangao wake ulikuwa ni mkubwa. Indama shaqqahu, pindi alipoupasua mkate huo, fawajada fi dakhilihi riyalan, amekuta ndani yake kuna riali, pesa hiyo riali. Walam yatul tafkiruhu, na wala hakujerefuka kufikiria kwake, kufikiria sana. Bal dhahaba musri'an ila almuhsin, bali ameenda haraka kwa yule mfanya wema. Wamadda yadahu, na amemnyoshia mkono wake. Wa fiha arriyal, ndani yake kukuwa kuna ile rial. Qailan la, hali ya kumwambia yeye, laqad wajadtu ya sayyidi hadha arriyala fi raghifihi, kwa hakika nimekuta ewe bwana wangu riali hii katika mkate wangu. Walastu ashuku annahu wudia fihi khata, na sitii shaka kuwa kwamba hiyo imewekwa ndani yake kimakosa. Walastu ashuku, na sitii shaka, annahu, hakika yake hiyo riali, wudia fihi khata, imewekwa ndani yake kimakosa. Faqala lahu almuhsin bal hadha arriyal lak, bali riali hii ni yako ya waladi. Lianni, kwa sababu hakika ya mimi, wada'tuhu, nimeiweka, fi asghari al-arghifa, katika mkate mdogo zaidi katika ile mikate, amidan, kwa maksudi, yani kwa kukusudia, amidan, kwa kukusudia, liyakuna ajran hasanan, ili yawe ni malipo mazuri au uwe ujira mzuri, liman kana fi mithli qana'atik wa adabik, kwa yule ambaye atakayekuwa katika mfano wa kukinai kwako na adabu yako. Fakhudhu lak, chukua ni yako hiyo, halalan tayiban, ikiwa ni halali nzuri, liiffatik wa ridhak, kwa kujizuia kwako na kuridhika kwako, bima qasamahu Allah, kile ambacho alichokigawa Allah. Anasema wahaka mithla, nachukua mfano wake. Haka maana khudh, wahaka mithla, chukua mfano wake, jazaan, kuwa ni malipo, Wifaqan, yani kuendana, ala adhimi iffatika, juu ya ukubwa wa kujizuia kwako. Naam, insha Allahu taala tuishie hapa, tutakuja kuendelea darsa nambari 7. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.